Leo my man alisema haendi kwa wasichana wake, anataka kudeal na main chick. Na mimi kama main kuku nika cooperate. Nikapelekwa out nijitafutie vitu zinapenda kila kitu, but kama kawaida mnajua mimi napenda tu vitu za kitchen. Mimi na kitchen, we were made for each other. Hapo kwa kunona tu ndo kidogo, we will try next year. Anyway, nilikuwa nimeenda kubuy vitu za kitchen, unaona kitchen towel, flower vase, mnaona vile zinakaa vizuri. Mtu kitu anataka ananiambia nimletee, mchague tu nitawaletea. Watu wa makeup ndo hizo zote. Nilichagua different shades za lip gloss, nini nini, apelekee wasichana wake wasiseme aliwasahau. Wameru kama kawaida niliwa represent, jaba tu ndo ilikosa kidogo. I got this for myself. Pia mimi kama main cook siwezi jisahau. Nilikuwa na two crisps pia to deal with the stomach affairs. At this point tunaenda the next mall nitafute a few things zenye sikupata huko mahali nilikuwa. Anyway, mnaona hapa nishafika, ona vile kunakaa vizuri, vitu ni mingi. Alafu niwaulize wasichana, mnanga boyfriends, mnaenda tu mnajichagulia vitu na mnajilipia. But anyway, msiseme naringa. Najua wasichana wengine mtakimbilia kuambia my man kitu nilisema, but before mmwambie mkumbuke kubuy data hapa kwa Mbio Mbio Data Solution. Till ni 5521927. Kuna za buy once a day na za kubuy mara mingi. It's time to go home. Bye.